Karibu sana katika sehemu ya 18 ya simulizi hii nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63.
Yeah, ni Simulizi.
Unaweza kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa kwa kulipia shilingi 300 tu kwa episodi moja. Cha kufanya, piga simu au tuma meseji kwenda simu nambari 0712 5051 63. Sehemu ya 17 tuliishia pale ambapo viongozi wale wakubwa wa nchi walikuwa wakiulizana ni nani alianzisha kampeni ya mauaji katika mji mdogo wa Kitibi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi niko tayari kabisa kwa ajili ya sehemu hii ya 18.
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Mikakati ya kutuma askari wao eneo hilo ili wakapambane na watu hao waliozuka ghafla ikaanza. Hali hiyo ikawa imesambaa katika maeneo mbalimbali duniani mara baada ya suala hilo kushikiliwa ipasavyo na dada mmoja aliyejizorea umaarufu mitandaoni, Feti Diva, mara baada ya kuhamasisha wananchi washirikiane na hao wauaji ili waweze kuwaua maaskari ili mradi ukombozi kutoka katika vifungo vya wananchi hao uweze kupatikana. Serikali ilitamani sana iweze kupambana na binti yule. Basi kipindi Banguli akiwatuma askari wake katika mji wa Kitibi, wengine aliwatuma kwenda kumkamata dada yule nje kidogo ya nchi ya Zambe katika visiwa vya Kazu, lakini hawakufanikiwa kutokana na utata wa binti yule. Je, binti yule alikuwa na utata gani? Na ni kwa nini aliamua kuitendea hivyo serikali yake? Hebu tuendelee, utapata kujua majibu hayo yote. Askari kundi la kwanza lililopelekwa katika mji ule wa Kitibi yalirudi majina yao tu, mili yote iliachwa kule kule. Katika hali nyingine ya taharuki iliyozuka ni pale wauaji wale walipoenda mbali na kuteka wananchi, na tena wanaume ndio waliokuwa wakitekwa zaidi. Kundi jingine la maaskari walituma kwenda kupambana na watu wale, lakini nao hawakuweza kubadilisha lolote zaidi ya kurudi na majina yao tu, huku wenyewe wakiwa ni maiti tupu. Serikali ili kuondoa hofu suala hilo la mauaji hayo kwa wananchi, ndipo akazuia vyombo vya habari au mwandishi yoyote kwenda kuchukua taarifa eneo lile na kuzisambaza. Hakika hiyo ilikuwa ni njia pekee kweli ya kuweza kupunguza hofu kwa wananchi wasiojua nini chanzo cha mauaji yale, kwani habari za mauaji yale ziliweza kupungua na kwa mbali hofu ya wananchi juu ya suala hili ikaisha. Lakini ukweli wa mauaji wa askari na viongozi wa serikali ulibaki pale pale.
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Mwandishi na mtangazaji mahiri kutoka katika redio ndogo ndani ya mkoa wa Njozo, Bwana Felix Mwenda anasikitishwa na habari zile za mauaji yanayoendelea kuwasaka maaskari wa nchi ile, na kinachomuuma zaidi ni kile kitendo cha serikali kutoruhusu waandishi kuweza kuandika taarifa ile. Ndipo kwa kujiamini anaamua kuchukua vifaa vyake na kufunga safari kutokea mkoani kwake hadi katika mji wa Kitibi yanapoendelea mauaji yale. Umahiri wake katika kuchukua matukio ya mauaji ndani ya mji huo na kuchambua habari hizo, licha ya zuio la serikali la kusambaza habari za mauaji hayo, yeye anaamua kupingana na serikali na kuamua kurusha habari hizo kwenye mitandao ya kijamii na hata kwenye gazeti la Upendo alilokuwa akiliuzia habari hizo. Hali hiyo ilimpelekea umaarufu mkubwa sana na kujikuta kila kona kitajwa jina lake. Na hata mara kibao pia dada Feti Diva katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram alitokea kumsifia mara kibao na kuambia waandishi wengine waache uoga na waige mfano kutoka kwake. Kijana Felix aliendelea na kuzichambua habari za huko, lengo likiwa ni kuhakikisha taarifa hizo zinafika kila mahali.
Simulizi Mix.
Alishangaa uamuzi wa serikali wa kuzuia utangazaji wa matukio ya huko. Hakuona umuhimu wa kuweka siri, ili hali wananchi pamoja na maskari wao wanaendelea kupotea tu. Basi hali hiyo ikazidi kuendelea, na hapo ndipo serikali ikaamua itumie jeshi lake la wananchi wa nchi hiyo kwenda kushughulikia wauaji hao mara baada ya polisi na majeshi mengine ya usalama kushindwa kufanya lolote juu ya mauaji hayo. Jeshi likaingia na kuweka kambi katika jiji hilo kwa siri.
Timu nzima ya mwanadada Tifa, makomando pamoja na ile ya Jimasta walifurahishwa mno na taarifa za kuuawa kwa viongozi wa serikali pamoja na askari, kwa sababu kitendo kile walikiunga mkono mno, na ni kama aliyekuwa akifanya mauaji yale alikuwa katika mipango yao. Na walitamani sana kujua ni nani aliyekuwa anasimamia mauaji yale. Kwa hivyo bila kuchelewa, na wao kwa usiri mkubwa wakaianza safari yao kutoka katika msitu wa Tini walikokuwa wamejificha na kuelekea katika mji wa Kitibi yanapoendelea mauaji yale. Walifanya vile kwa lengo la kuongeza nguvu kwa wauaji wale, na vile vile kwa kuwa askari wengi walikuwa wakituma kwenda katika mji huo, basi hiyo ilikuwa ni pointi yao ya ushindi kuweza kuwavamia kwa kuwashtukiza askari wale. Ilikuwa ni pointi yao ya ushindi kuweza kuwavamia na kuwashtukiza askari wale, ikiwa ni moja ya kuwapunguza askari hao. Baada ya safari ya mwendo wa muda mrefu na misukosuko ya hapa na pale kuhakikisha waonekani, kwa sababu walikuwa ni watu wanaotafutwa na serikali, wakafanikiwa kufika ndani ya mji ule. Wakaweka kambi msituni, wanachimba mahandaki na kutulia na kuanza kupanga mikakati ya wapi pa kuanzia na jinsi ya kumpata muuaji yule. Kupitia akiba zao za vyakula wakatoa na kisha kuanza kula. Siku hiyo ikapita bila kupata dalili zozote za mauaji, lakini habari za kuuliwa kwa askari walizipata ndani ya mji huo huo waliofikia.
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Siku iliyofuata asubuhi na mapema, mwanadada Tifa anaonekana ndio wa kwanza kuamka kutoka katika handaki waliokuwa wamehifadhi. Mwanadada Tifa anaonekana ndio wa kwanza kuamka kutoka katika handaki walilokuwa wamejihifadhi. Anapiga mwayo mrefu na kisha kuichukua silaha yake, anaweka begani na kuanza safari ya kutafuta sehemu ambayo angeweza kujisaidia. Akiwa mbali na eneo hilo aliloacha wenzake wakiwa bado wamelala, anafanikiwa kujificha tayari kwa kujisaidia. Mara akahisi kuna mtu nyuma yake akimsogelea. Umakini wa hali ya juu sana ukamwingia, na hapo ndipo kwa haraka zaidi akainyakua silaha yake na kugeuka nayo mzima mzima, huku akiwa amesimama uso kwa uso na mdomo wa bastola uliokuwa umeelekezwa kwake, ambapo na yeye pia alifanikiwa kuinyosha silaha yake kubwa. Wakabaki wote wawili wameganda wakinyoshiana silaha zao.
Simulizi Mix
Naam, na huu ndio
Tufollow
Entertainment.
mwisho wa sehemu hii ya 18 ya simulizi hii
at Simulizi
Yeah,
nzuri
Mix.
tunagusa hisia zako.
iitwayo Shujaa wa Taifa. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 19 ya simulizi hii nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ile ya Simulizi Mix 5 in 1.
Kwa simulizi zaidi tembelea na subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix.
Simulizi Mix. Simulizi Mix Entertainment. Tunagusa hisia zako. Oh, yes, tunagusa hisia zako.
Simulizi Mix